Na mtazamaji wa Wasafi Media, hizi ni ripoti za moja kwa moja kutoka hapa visiwani Zanzibar, na mimi ni Rashid Ali na kusogezea mkasa ambapo Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni, na hii msemo unaendana na kile ambacho kimeakisi na kutokea hivi karibuni. Ni mkasa wa dada mmoja ambaye tutamfahamu hapa kwa jina lake, ambaye amejifungua katika hospitali ya serikali ya Mwembeladu, lakini mdada huyo amejifungua chooni. Lakini tu si kujifungua chooni, bali tutaangazia nini kimetokea baada ya kujifungua chooni katika hospitali hiyo. Karibu sana, hongera sana.
Asante.
Bila shaka umejifungua salama.
Nashukuru Mungu.
Tungependa kufahamu jina lako.
Jina langu Nawaje Bakari Rajab, natokea katika mtaa wa Kijangwani. Siku ya tarehe 1 mwezi wa 9 usiku wa saa 5 nilishikwa na uchungu na nikaelekea hospitali ya Mwembeladu kwenda kujifungua mida ya saa 5 usiku. Na nilipofika pale hospitali ya Mwembeladu, nashukuru alinipokea vizuri na wakanipa huduma nzuri. Wakaniambia niwape gamba langu na nikawapa, wakanataka ultrasound yangu, nilikuwa nimesahau nyumbani, nikaagizishia, nikaletewa, nikawakabidhi, wakanipima njia yangu, wakaniambia na sentimita 4. Kwa hiyo sentimita 4 natakiwa bado niendelee kufanya mazoezi. Kwa hiyo nikashuka pale kwenye kitanda, nikaenda udini, wakaniambia nenda udini, nikaenda udini, nikaweka vitu vangu, nikaanza kufanya mazoezi. Nikafanya mazoezi mpaka baadaye mida ya saa 9, 9, 8, 8 nikaanza kujisikia kusukuma. Nikatoka nikaenda kwenye odi yangu, nikaambia wenzangu, mseme najisikia kusukuma, na wale washaingia ndani kulala, wakaniambia wewe nenda kawagongee. Nikatoka nikaenda nikawagongea, nikapiga mlango, nikagonga nikagonga mpaka mwisho akashtuka. Na nikaambia daktari, mimi nasikia kusukuma. Hey, sasa hivi ndio kwanza umefika, unasikia kusukuma. Nikaambia nasikia kusukuma. Haya, twende huko ndani. Nikatoka nikaenda kule ndani. Kufika ndani nilikuta mpira kwenye kitanda. Akaniambia huo mpira uondoshe, weka mpira wako wewe mwenyewe, ni kinyaa kutumia mpira huo. Nikaambia sijajua, samahani. Nikaondosha ule mpira, nikaweka mpira wangu. Akaja ule mwenzio, kwani ana sentimita ngapi? Huyu ana kiherehere tu. Maana ndo kwanza kaja, anataka kusukuma. Wakati njia nimempima mimi ana njia 4. Sasa hivi anataka kusukuma. Nikamwambia daktari, nimechoka, mwili wangu nauhisi hauna nguvu hata kidogo, na ninahisi kusukuma, ndio maana nikaja nikakuamsheni, lakini kama nimewakosea naombeni munisamehe. Kwa hiyo panda hapo juu, nikapanda pale juu, akanipima, akamwambia mwenziwe ana kiherehere tu. Mtoto wa tano anatupigisha kelele kama hivyo. Wanaanza kunishambulia kwa maneno. Nilipokisha hapo akamwambia kwani ana ngapi? Imezidi moja tu, bado 5 nzima. Njia inafunguka mpaka ziwe 10, sio 5. Kwa hiyo hapo ashuke enda zake huko. Na kama ungekuwa na tatizo tungekupeleka Mnazi Mmoja, lakini huna tatizo lolote. Wananisugua kwa maneno. Bado nikaendelea kuomba samahani. Naombeni mnisamehe, pengine labda nimewakosea kwa sababu ndo alikuwa amelala. Kwa pale nikashuka, nikatoka na kitenga changu, nikaelekea zangu odini. Kufika odini, lakini hali yangu bado haiko vizuri, nasikia ile kusukuma. Nikatoka nikasema subiri niende zangu chooni. Wakati nafika zangu chooni ndio Mungu kapitisha rehema zake, itabidi nisukume, sina nguvu tena. Sasa nikasukuma, kusukuma mtoto nikamtoa, nikaanza kupiga makelele. Dokta, dokta najifungua. Wakaja, lakini wakati wanakuja tayari wanaanza kususika na maneno. Akafika kuniambia kama hawajanisamehe duniani mpaka ahera, maana nalo nalolikusudia. Kama nimeenda na ubaya wangu utarudia mwenyewe, ila wao hawajanisamehe. Sasa akasimama mlangoni, mimi mpaka nikamtoa yule mtoto akaanguka chini pale chooni. Alipoanguka ndo akamwambia mwenzio, nipe za gloves mie. Akachukua gloves akamchukua mtoto wangu, kama kumzuru utakuwa umemzuru mwenyewe mtoto wako, sio sie. Akanichukua akaniweka hapa kwenye tumbo, akamkata kitovu. Mimi nimenyamaza kimya, ila naendelea kuomba msamaha, pengine nimewakosea. Kwa hiyo pale walipokisha kunikata kitovu, akanambia na hapo utanyanyuka mwenyewe, na mimi sikutoe huo uchafu, utakuja kule nje nikutoe. Hapo na ukinyanyuka upige deki. Usafishe usiwafanyie sio uchafu, nataka kuja chooni. Sikumjibu chochote, nikanyanyuka. Niliponyanyuka ikachukua mtoto kaondoka naye. Mimi pale nikanyanyuka nikajizoa zoa, lakini naumwa, siwezi, sina hata nguvu. Nikachukua nini ile rapu, nikasafisha chooni, nikachukua uchafu nikatoa.
Wakati huyo mtoto yuko wapi?
Kashamchukua yeye, kaondoka naye, wameenda naye kule. Kwa hiyo pale mimi nikasafisha, niliposha kupiga deki, nikatoka na lile zalio langu. Kutoka sasa nilikuwa sijajiwekea nguo. Jiwekee nguo situchafuliwe, sije kati ya kwa magadamu. Nikajiwekea nguo nikaenda nangu mpaka kule, kufika kule nikapanda pale, lakini tayari alikuwa kashaniwekea Jealous kwa sababu namhisi tena hayuko sawa na mimi. Nikapanda juu ya kitanda, akanitoa ile zalio, akaniangalia, alipokisha akaniwekea pamba, akanambia haya, shuka chukua kitenga chako ukaweke kula, alafu uje uchukue na mwanao. Kusema la kweli, yani roho inaniuma kwa sababu sina nguvu na nimetoka kujifungua, toka sijajifungua tayari nguvu sina, alafu nina maumivu, alafu mtu ananiambia nichukue kitenga changu nikaweke kule. Nilipomaliza hapo akaniambia je, nichukue na mtoto wangu. Arudi tena udini, lakini alimwambia mwenziwe simchome hata shindano. Yule mwenziwe ndo akamwambia mchome. Kwa hiyo mwenziwe ndo alimwambia anichome shindano. So kwa sababu nadhani mtu akisha kujifungua kuna shindano unachomwa kwenye mapaja. Kwa hiyo akanichoma ile shindano kwa kuambua na mwenziwe, maana yeye ndo alikuwa kashakasirika. Kwa hiyo nikashuka pale, nikachukua kitenga changu, nikapeleka kule udini, nikarudi zangu udini, nikaambiwa je nichukue na mtoto wangu. Nikamkuta mtoto wangu kazongwa, lakini hajazongwa kawaida, yani kama kaekwa tu. Kwa sababu tayari ndo alikuwa shaniwekea futu, kwa sababu nimewakera. Kwa hiyo nikaenda nikamzonga mwanangu, nikamchukua, nikaenda zangu odini. Nilipofika odini mwenyewe machozi yananitoka kwa sababu nina maumivu ya tumbo makali. Kwa hiyo nikamchukua mtoto, nikamtoa kanga ile, nikamzonga kanga ambazo nilienda nazo kanga vizuri tu, nikamweka tena pale. Mwenyewe nikakaa kitako, nikashukuru Mungu, alhamdulillah, nashukuru kwa kujifungua salama usalimini na mtoto wangu sikumkuta na tatizo lolote. Nikakaa kitako mwenyewe nikanyonyesha mtoto wangu.
Na unamtambua kwa jina au kwa sura huyo daktari ambaye alikuwa akikuhudumia?
Kusema la kweli majina yake tasimjui.
Lakini kwa sura unaweza
sura yake nikimwona namjua.
Na tukio hilo wakati linatokea ilikuwa majira saa ngapi?
Tukio hilo linatokea wakati majira ya saa 9 ile karibia na alfajiri.
Na baada ya kumaliza purukushani zote hizo, nini ambacho kilifuata?
Tulipomaliza hapo tena sema nikabaki odini tu, na wao wenyewe wakaingia ndani chumbani kwao wakaenda zao kulala. Na mimi sasa tukabakia odini na wenzangu, lakini kabla hata ya mimi kumbe na wenzangu pia alikuwa tayari washamjua kama ni daktari ni mkorofi. Kwa sababu na wao pia nawasikia wanatoa malalamiko yao wanasema. Ndio kando hivyo.
Na muda gani uliruhusiwa kurudi nyumbani na hali ilikuwaje baada ya kurudi nyumbani?
Nimerudi nyumbani kama mida ya saa 7 siku ya pili. Nashukuru nimerudi salama na mpaka sasa naendelea vizuri pamoja na mtoto wangu. Nashukuru Mungu na wafanyakazi wao.
Waziri, taarifa zilimfikaje juu ya tukio hilo?
Kwa mujibu kwa taarifa ambazo walizokuwa amenielezea, amesema amesikiliza mawio asubuhi. Baada kwa mimi tayari ile tukio lilivyotokea na limeniumiza, itabidi nikasina msaada mwingine wote zaidi ya kuwatafuta wenye mawio tu, na nikajua nitapotafuta wenye mawio tayari habari zitafika. Kwa hiyo mimi baada ya kuja wenye mawio nikawaelezea, ndio yeye kaniambia amesikia kwenye habari ya mawio. Ndio maana lile jambo limemgusa na limemuumiza sana.
Nini wito wako sasa kwa serikali katika kuhakikisha wauguzi hao na madaktari wanatekeleza kazi zao kwa mujibu wa maadili ya kazi zao zinavyoongoza?
Mimi wito wangu kwa serikali wachukuliwe hatua, lakini hatua zinazostahiki, kwa sababu bado wanaendelea kutufanyia huu udhalilishaji. Na udhalilishaji wenyewe angalau ungekuwa unamfanyia mtoto wa kiume, lakini unamfanyia ni mwanamke mwenzio, na kati hali hii na wewe pia unapitia hali kama hii. Kwa hiyo mimi naomba wito wangu kwa serikali ichukulie hatua ili swala la kisheria.
Asante sana. Pole sana kwa mitihani, lakini hongera sana kwa kuleta kiumbe chengine duniani kikiwa hai na salama. Mungu amkuze sana. Bila shaka tumeweza kupata mawili matatu kuhusiana na kadhia hiyo ambayo imejitokeza siku mbili tu zilizopita baada ya dada huyu kujifungua katika hospitali ya serikali ya Mwembeladu hapa visiwani Zanzibar. Kufuatia kadhia hiyo, tayari uongozi wa Wizara ya Afya umefika katika familia hii kumfariji na kuomba radhi juu ya kadhia ambayo imejitokeza, huku maamuzi ya wizara ya kuwasimamisha kazi madaktari ambao wamehusika na kadhia hiyo ikiwa tayari imeshafanyika na kamati kuundwa kama ambavyo wizara imetoa tamko lake.
Baada ya kusikia taarifa hiyo kupitia Radio Zanzibar kipindi cha Mawio, uongozi wa Mnazi Mmoja umeguswa na umesikitishwa sana na kadhia hiyo, na kwa haraka sana tumechukua hatua zifuatazo. Kwanza kabisa, kuwasimamisha kazi yule muuguzi pamoja na odali wote waliohusika katika kadhia hiyo. Lakini la pili, tumeunda kamati maalum ya kufanya uchunguzi juu ya tukio hilo kwa lengo la kujua ukweli na uhalisia wa lalamiko hili. Lakini tatu, kamati italazimika kurejesha mrejesho wa taarifa na kile walichokigundua, na baada ya hapo uongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja utachukua hatua stahiki za kinidhamu Juu ya tukio hili lililotokea kwa watumishi hao. Kama wametenda kweli, basi hatua zaidi zitachukuliwa, na vile vile kama hawajatenda, basi umma utajulishwa. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwaomba radhi familia pamoja na mama mzazi aliyekutwa na kadhia hii kwa niaba ya uongozi mzima wa hospitali ya Mnazi Mmoja na Wizara ya Afya.
Na hayo ni maamuzi ya Wizara ya Afya ambayo yametoka punde tu baada ya taarifa hiyo kufika wizarani. Kumbuka tu ulikuwa nami mimi ni Rashid Ali, nilikuwa na mahojiano juu ya kuelezea mkasa huo na Binawaje Bakari ambaye ni mama aliyejifungua katika hospitali ya serikali ya Mwembeladu hapa visiwani Zanzibar. Na endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Wasafi Media, Wasafi FM. Na endelea kusikiliza redio yako pendwa ya Wasafi FM 88.9. Kutoka Zanzibar, Rashid Ali, Wasafi News.